Jana tulianza mlango wa al-li'an, tukaeleza kwamba li'an maana yake kwa khulasa ni mwanamume kutia kiapo kwamba mtoto aliyoko tumboni kwa mke wake si wake. Yani kwa lugha fupi ni mwanamume kukataa mtoto ambaye amebebwa na mke wake. Inapokuwa mwanamume ameona mimba kwa mke wake na haikumridhisha na moyo wake haukutumaini, moyo wake haukutulia, haukuwa na yakini kwamba mtoto kama yule ni wake, basi sheria ya Kiislamu imeweka ahkam na imeweka sheria ambazo kwamba zitatuondoshea matatizo katika maisha yetu. Kwa hiyo tukasema mambo ya kutukanana na mambo ya kuambiana maneno ambayo si mazuri katika maisha, Uislamu unapingana kiukamilifu na mambo kama hayo. Hufai kumwambia mwenzako mzinifu, wala hufai kumtukana mwenzako au kumwambia neno lolote ambalo kwamba litatia doa na kasoro na aibu katika karama ya mwenzako ama katika irdhi ya mwenzako, yani katika heshima yake. Kwa maana hiyo ndio tukasema jana kwamba hata ukimwona mtu yuwazini haswa na umeona kwamba huyo yuwazini na kitendo cha zinaa chafanyika, tukasema kwamba katika zinaa hufai kuona watu wamejifungia katika rumu ukasema kwamba wamezini, wala hufai kuwaona watu wamepandana juu, bado hujafaa kusema kwamba hawa wazini. Na wewe peke yako ukaenda ukaona mwanamume na mwanamke wameingiliana haswa, tupu zao zimeingiana, dhakari ya mwanamume iko ndani ya tupu ya mwanamke, wewe peke yako bado hufai kwenda kusema kwamba watu wamezini. Tukaeleza kwamba ni lazima mashahidi wanne, kila mmoja katika hao ameona, ndiyo unaweza hapo kuthibitisha kwamba kuna zinaa imefanyika. Bila ya hivyo utajitia katika matatizo ya kwenda kuchapwa viboko ambavyo vilikuwa havina lazima katika maisha yako. Kwa hiyo mwanamume anapoona mimba kwa mke wake, mimba kama ile ikawa haikumridhisha na haikuingia katika mahesabu yake, ni kumaanisha kwamba yeye amefanya shaka kuwa mke wake amezini. Je, afaa kutoka barabarani na kusema kwamba jamani, yeye huyu mwanamke amezini? La. La kufanya wewe kama Muislamu, unapoona mke wako amefanya jambo la kinyume mpaka amepata mimba, wewe ni kwenda kwa hakimu kumwambia hakimu wa Kiislamu kwamba mimi nataka kufanya li'an. Li'an maana yake ni nafyul walad, mimi nataka kufanya mimbar ya kukataa mtoto. Hiyo ndio sheria ya Kiislamu. Lakini unapokuwa umeenda barabarani ukatoa habari kwamba mke wako amezini na mimba iliyobebwa si yako, kisha ukatae kufanya li'an, wewe utachukuliwa hukumu ya kisheria, utakula mboko kwa sababu ya alqadhfu. Alqadhfu maana yake ni kusingizia, kumsingizia mtu neno ambalo kwamba litamtia nuksan na aibu katika heshima yake. Kwa hiyo ukishasema kwamba mke wako mtoto aliyembeba si wako, wewe mambo mawili lazima ufanye. Jambo la kwanza ambalo kwamba ndilo unalotakikaniwa ufanye ni uende mahakama ukafanye li'an mbele ya hakimu wa Kiislamu. Ndio tukaambiwa hapa jana ni uende katika aljami', msikiti mkubwa, upande mimbar mbele ya khalaiq, watu wamejazana kibao, lazima waitwe watu washuhudilie. Usimame katika mimbar useme ashhadu billahi inni lamina sadiqina fima ramaitu bihi zawjati min zina, nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mkweli katika yale ambayo kwamba nimesema kuwa mke wangu amezini. Nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mkweli. Useme hivyo mara nne. Baada ya kusema hivyo mara nne, kisha uandike na ghadhab za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yako, ama uandike laana. La tano useme kwamba na naapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba laana ya Mwenyezi Mungu inishukie mimi itakapokuwa haya ninayoyasema ni ya urongo.
Hapo wewe utakuwa kazi yako umemaliza, na mwanamke na wewe la kufanywa ni kwamba hamko tena katika maisha ya ndoa, wewe na yeye mshakatika maadamu umefanya li'an. Na mwanamke naye sasa yuko katika mambo mawili, ambalo lake la muhimu na yeye ni asimame katika mimbar vile vile aseme ashhadu billahi innahu la minal kadhibin, nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu kwamba huyu mwanamume aliyoyasema ni ya urongo. Naye aseme mara ngapi? Mara nne. Mara ya tano aseme kwamba na nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu na naapa kwa Mwenyezi Mungu ghadab na hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala ziwe juu yangu itakapokuwa huyu mwanamume anayoyasema ni ya kweli. Hapo hukumu ya li'ani imeisha, na nyinyi wawili mtakatanishwa na itakuwa ndio imefanya nini? Imekwisha, na hamuwezi tena maisha yenu milele kurejeleana. Hii sio talaka, hii inaitwa li'an. Li'ani maana yake ni mume kutoa kauli na kutoa kiapo mbele za watu kwamba mwanamke ni mzinifu, na mwanamke naye ajitetee. Ikishakumalizika hiyo ndio imetoka. Leo tutazungumzia kuhusu nguzo za li'an. Anasema arkanu li'an mutalainani, yani zawju wazawja wa sighatun. Hizo ndizo nguzo mbili za nini? Za li'an. Nguzo ya kwanza ni wale wenye kufanya li'an, wenye kufanyiana li'an. Almutalainani yani zawju wa zawja, mume na mke lazima wapatikaniwe, hapo ndio li'an iwepo. Sasa hakuna mke na mume, li'ani itafanyika vipi? Huwezi kufanya li'an kwa mwanamke wa barabarani, wacha kwamba maanake umemwona na mimba tu na ukashuku, hata kama umemwona kwamba ile mimba ilitiwa siku fulani na zina fulani kisha akapata mimba, wewe huna li'an, kwa sababu li'an haifanyiki isipokuwa kwa mwanamume kwa mke wake. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni mutalainani, bimaana zawju wa zawja, wale wenye kulaaniana, mke na nani na mume lazima wapatikaniwe, ndio li'ani tasihi. Jambo la pili ni asigha, tamshi, yale matamshi ya mume kutia kiapo na yale matamshi ya mke kutia kiapo, hayo lazima yapatikaniwe, ndio itakuwa imekuwa li'an. Lakini ukisimama tu kwamba huyu mtoto mimi si wangu nishamwacha, hiyo sio li'an. Wewe ni useme tu umemwacha huyu mwanamke na imekwisha. Lakini li'an lazima ifanyike kwa mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, mke na mume wapatikaniwe, halafu na matamshi yao mawili vile vile yapatikaniwe. Shurutu li'an, sharti za kwamba li'ani iswihi ni yushtaratu li sihhati li'ani wa litarattubi ahkamihi alayhi an yataqaddama alqadhfu min az-zawji li zawjatihi ala al-li'an. Sharti za kuswihi li'an, ili li'ani ipate kuswihi na zile ahkam zake ziwe sasa zafaa kupatikaniwa. Sharti ya kwanza ni an yataqaddama alqadhfu, ni lazima kutangulie yale madai ya nani? Ya mume. An yataqaddama alqadhfu min az-zawji li zawjatihi ala al-li'an, ni atangulie madai ya mume kudai kwamba mke wake amefanya nini? Amezini. Kisha atangulie kufanya li'an, kan yaqula laha ya zaniya, kama mume kumwambia mke wake ewe mzinifu. Wala budda an yakuna az-zawju al-mutala'in au wala budda an yakuna az-zawju al-qadhif ahlan lilyamin fala yasihu qadhfu as-sabiyyi au al-majnun. Huyu mwanamume ambaye kwamba afaa kufanya li'ani lazima awe yeye ni mtu ambaye kwamba kiapo chake cha swihi. Kwa maana hiyo haitoswihi li'ani ya mtoto mdogo wala li'ani ya mwandawazimu, kwa sababu mtoto mdogo na mwandawazimu viapo vyao haviswihi. Hawa ni malghiyul aqwal, aqwali za mtoto mdogo na mwandawazimu hizi ni mulgha, hazichukuliwi. Kwa hiyo lazima mwenye kufanya li'an iwe yamini yake inakubalika. Kwa hiyo ni asiwe mtoto mdogo wala asiwe mwandawazimu. Sharti ya pili, an yataqaddama li'anu zawji ala li'ani zawjati li'annahu alqadhifu au an-nafi lilwaladi wa li'anna li'ana zawjati lizawjiha ma huwa illa liisqati alhadd alladhi yajibu bili'ani zawji. Anasema sharti ya pili, ili li'ani iswihi katika kiapo lazima mwanamume ndiye atangulie, kwa sababu mwanamke hana kitu kabla ya mwanamume kudai kwamba mwanamke amezini.
Lau ule mwanamume atanyamaza kimya, mwanamke hana kitu cha kusema. Kwa hiyo katika mahakama, ili liani iswihi, ni lazima kwanza apande mwanamume, kwa sababu yeye ndiye mwenye madai na yeye ndiye ameleta kesi mahakamani. Kwa hiyo mwanamume ndiye atangulie, halafu aje mwanamke, kwa sababu mwanamke kiapo chake anacholeta si lian. Kiapo chake anacholeta ni kiasi ya kuwa yeye ajizuilie hadi, ajizuilie kichapo cha mboko. Kwa sababu gani? Kwa sababu lau mwanamume atathibitisha kwa kiapo chake mara nne na mara ya tano kwamba huyu mwanamke mtoto alionaye si wangu, kisha mwanamke anyamaze, ina maana zinaa imethubutu. Zinaa ya li'an yathubutu kwa mtu mmoja kwa shahada zake nne na ya mwisho laana. Mwanamke akinyamaza atakwenda kuchapwa mawe, arrajmu hatta almaut, atapigwa mawe mpaka afe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kunyamaza kwake imethibitisha kuwa yeye amefanya nini? Amezini. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni lazima katika li'an atangulie mwanamume kwanza, alete li'an, kisha mwanamke atapanda juu ajitetee kujiepusha na haddi na kichapo cha sheria, kwa sababu akinyamaza yeye atakwenda kupigwa mawe mpaka afe, kwa kuwa zina imethubutu kwa kiapo cha mwanamume na yeye amenyamaza. Naam, hizo ni sharti mbili. Na sharti ya tatu, an yaltazima zawju wazawjatu bilafdhi al-li'ani alwaridi fi al-Qur'ani wala budda an yakuna bilafdhi ashhadu fa in qala uqsimu billahi lam yasih. Sharti ya tatu, li'ani ni lazima ifanyike kwa nas, matamshi ambayo yamekuja katika nini? Katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika aya zake, walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin. Kwa hiyo katika li'an lazima kutumike lafdhu ashhadu, mwanamume aseme ashhadu billahi inni lamina as-sadiqina fima ramaitu bihi zawjati min az-zina. Ashhadu, lazima atumie neno ashhadu. Hafai kusimama mimbara akasema uqsimu billahi anna zawjati zanat, au aseme zawjati zanat, au anni adda'i zina zawjati wa uqsimu billahi inni lamina as-sadiqina fima aquluhu. Hakuna lafdhu nyingine isipokuwa lafdhu ya ashhadu, ile ile iliyokuja katika Qur'ani. Na mwanamke naye akipanda juu aseme ashhadu billahi innahu lamina alkadhibin, nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba huyu bwana anaoyasema ni urongo. Hakuna kusema uqsimu billahi innahu lamina alkadhibin, la, haifai. Kwa hiyo an yaltazima zawju wazawjatu bilafdhi al-li'ani alwaridi fi alqur'ani wala budda an yakuna bilafdhi ashhadu. Fa in qala uqsimu billahi lam yasih, akisema uqsimu atakaniwa aseme nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu, haifai kusema na apa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika Qur'ani lafdhi iliyokuja ni ashhadu. Sharti ya nne, atatabu'u fi shahadati alkhams falau hadatha fasilun tawilun urfan lam yasih. Asema zile shahada nne ni lazima aseme mara nne mfululizo, ashhadu billahi innahu lamina alkadhibin, ashhadu billahi innahu lamina alkadhibin, ashhadu billahi innahu, mara nne mfululizo. Aseme ashhadu billahi innahu lamina alkadhibin, kisha mpigiwa simu, alo bwana, niko msikitini kidogo nina kazi, aanze kuzungumza, ah bwana, hapa kuharibika, azungumze mambo yake ya biashara. Akimaliza dakika 5 zimepita, kisha arudia ashhadu billahi innahu lamina alkadhibin. Shahada ngapi? Ya pili. Tusema la, haikusihi, la budda min atawali, lazima kuwe na ni mutawaliyat na atatabu. Naam. Yasihu al-li'anu idha la'ana az-zawju fi yawmin wa la'anat az-zawjatu fi yawmin ba'dahu. Naam. Naam, anasema inasihi kwamba mwanamume afanye li'ani yake leo kisha mwanamke afanye yake kesho. Hakuna lazima mwanamke na mwanamume kufuatanisha li'ani zao siku hiyo hiyo ama wakati huo huo. La, yasihu li'anu idha la'ana az-zawju idha la'ana az-zawju fi yawmin wa la'anat az-zawja fi yawmin ba'dahu. Inasihi mwanamume akifanya li'ani yake katika siku fulani kisha mwanamke afanye li'ani yake Katika siku inayofuatia. Naam. Sharti ya tano, an takuna shahadatu bi amri alqadhi au naibihi. An takuna shahadatu bi amri alqadhi au naibihi, shahada ni ziwe kwa amri ya qadhi au naibu aliopewa authority na aliopewa niaba na ruhusa na idhni kwa qadhi. Hakuna kwamba eti tu barabarani wewe ushika watu huko wafanyia fujo, mwanamume kwamba mimi mke wangu amezini, basi tuanze imtiazi kule tukampandisha mimbari aapie. Maita watu hapa siku ya Jumaa, mwanamume ampanda juu hapa baada ya swala asema nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi mke wangu amezini. Hakuna sheria hiyo. Hiyo kitu lazima ifanywe na amiri wa Kiislamu ambaye ni alqadhi ama naibu wake. Ala alqadhi an yulaqina az-zawju au az-zawjata kalimat al-li'an. Ala alqadhi an yulaqina az-zawju au az-zawjata. Naam, ala alqadhi an yulaqina az-zawja au az-zawjata kalimat al-li'an. Ni juu ya qadhi awalakinishe, amwambie huyu mwanamume sema hivi na mwanamume aseme, kisha akimaliza amwambie mwanamke sema hivi na mwanamke aseme. Kwa hiyo ni juu ya kadhi kufanya kazi hiyo. Naam. Sharti ya mwisho, an yatimma al-li'anu min az-zawji waz-zawjati bi anfusihima fala yasihu bilwakalati au an-niyaba. Hizo li'ani haifai kuwakilisha mtu. Bwana, mimi mke wangu amezini, kwa hiyo nataka uchukue wakala. Mimi nilikuwa nende msikitini jana, kesho nifanye nini? Mimi nilikuwa nende msikitini kesho nifanye li'an, lakini nimepata safari ya dharura, kwa hiyo nakuwakilisha uende wapi? Msikitini ukafanye li'ani kwa niaba yangu. La, haisih. Lazima li'an afanye mwenyewe mwenye madai, hakuna kuwakilisha. Naam. Kwa hiyo hizo ni nguzo za li'an na sharti za li'an. Inshallah katika darsa inayokuja kesho tutasoma ahkam al-li'an, ma alladhi yatarattabu min al-li'an, ni lipi ambalo kwamba laja na la hukumika baada ya mke na mume kufanya li'an. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishie kila la khairi. Allahumma ya man waffaqa ahla al-khair lil khair wa anama alayhi, wafiqna Allahumma lil khair wa anna alayhi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.